Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines. Tupo na Muktal hapa. Wote tulikuwa tunashuhudia mpira wa kati ya Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union, nusu fainali ya kwanza ambayo wekundu wa Msimbazi wameshinda kwa kishindo kuelekea kwenye fainali. Nani atakuja kati ya Azam ama Young Africans? Muktal, uko vizuri?
Niko vizuri baba. Kwanza samahani, nataka tuzungumze Kimakonde kidogo kwa furaha nilokuwa nayo. Tuchukue kile Kimakonde kidogo tu, yani kwa furaha nilokuwa nayo. Kwanza nashukuru Mungu, alhamdulillah, haikuwa jambo rahisi na misimu mitatu kama sijakosea nilikuwa naishia nusu fainali, si ndio baba?
Kabisa.
Leo hii nimeingia fainali chini ya kocha Baka, nasema alhamdulillah. Hao wa kesho baba, mimi dua na sala namuombea Yanga afunge nikutane naye fainali.
Yanga ashinde.
Nakwambiaje? Ndio maana nikasema leo nataka nizungumze Kimakonde kwa furaha nilokuwa nayo. Umenielewa? Nimempiga mtu chuma nne, sio masiara. Libasse Gueye drill mashine kaingia kambani. Unapomzungumzia Kibabage mzee wa kujitutumua kaingia kambani. Unapomzungumzia Rushi, sisi Kimakonde tunashindwa kutaja hilo jina. Rushi kaingia kambani. Unapomzungumzia Chama, mchezaji wa muda wote naye kaingia kambani. Chuma nne sio mchezo. Na kwamba leo na furaha iliyopitiliza. Na hiyo furaha mimi kuingia fainali. Nilikuwa na kwama hapa hapa. Dua na sala zangu nazozeka mimi nikutane na Yanga.
Hizi dua ndo nazisikia kwa mara ya kwanza.
Hizi dua zinatoka moyoni baba. Yaani zinatoka hapa kumoyo. Sisi wa Makonde nasema kumoyo, natoka kumoyo. Sisi dua na sala tukutane na yule mtu. La ya kombe kulichukua ulichukue mbele ya Yanga hivi naliona. Kaka na timu hiyo, sio kama napiga kelele na timu hiyo. Nimechukua kombe la Muungano mbele ya nani kwani?
Yanga Afrika.
Sasa kwa nini ili mimi nishindwe nisichukue mbele yake kaka? Kaka nina furaha, kaka nina amani kaka. Nimekupa Kimakonde kidogo. Twende na kazi ndugu yangu.
Dakika 90 Coast wamewapa upinzani wa kutosha.
Of course Coast wamejitahidi. Sasa wewe uweze kujitahidi mbele ya Simba Sport Club. Watu ambao kuna kitu wanakihitaji utakuwa unafanya kazi bure ndugu yangu. Wamejitahidi, wamecheza mpira mzuri, sawa, mpira wa nidhamu, lakini all in all sisi Simba tulikuwa tunahitaji matokeo na matokeo tumeyapata. Alhamdulillah, sisi tunaangalia mbele.
Kwa maneno haya yanayosikika kwamba Coast wamekuacha uende fainali, unawajibu vipi wanaosema maneno haya?
Hata nikikuuliza wewe ndugu mwandishi huwezi kukubali. Leo hii mimi Coast ananiachiaje? Kwani leo hii Coast kama Coast tukipiga hesabu kafunga timu ngapi mpaka kufika hapa nusu finali? Kwa nini asingejivunja yeye kule mapema? Lakini kawafunga Singida, kawafunga timu zote ambazo sio kubwa mpaka kufika pale. Ifike kipindi ukiwa unazungumza mpira huo uko smart. Kwa sababu ile sio ligi, kwa sababu ligi lazima ukutane naye. Si ligi hiyo. Lakini hii ni knockout, ukipigwa nje. Mtoto kajitahidi, ka perform, kafikia alipofikia. Tupunguze maneno. Vijana wamecheza mpira, lakini sasa wewe uweze kuangalia quality ya Simba na Coast, utakuwa huko timamu.
Libasse Gueye ametangazwa kama nyota wa mchezo, alistahili?
Alistahili yule anaitwa drill machine. Nimesemaje? Drill machine. Sasa yeye mchezaji anaweza akaforce goli yeye mwenyewe. Wewe uogopi? Yule pale ni Messi wa nini? Wa kombe la dunia.
Messi wa kombe la dunia.
Hapo umenielewa lakini? Mbona unataka kucheka? Useke wewe. Yule ni Messi wa kombe la dunia. Na kwa nini nakwambia Messi wa kombe la dunia? Ni mchezaji ambaye anajua kuperform, anajua kutafuta mpira, anajua goli. Kwa nini usimpe Messi wa kombe la dunia kaka? Nadhani umeliona goli lake la kwanza kabisa na assist yake ambayo akampa Kibabage. Kwa nini asipewe man of the match? Ifike kipindi unapotaka kumzungumzia Libasse Gueye kwa ubaya, tupime akili yako. Je, uko sawa? Natamani Libasse Gueye tukisema tunamwacha kuna watu wanampitia kama upepo. Nakupa za ndani. Tukisema sisi tunamwacha Libasse Gueye, kuna watu watampitia.
Hapa hapa.
Kwa kiwango bora yule anacheza timu yoyote.
Watu hapa hapa ama wa nje?
Wa hapa hapa. Wanalala na kumuota yule mtu. Wanalala na kumuota Libasse Gueye. Lakini sisi tunaambia watulie, wakam yale bado. Yaani Libasse Gueye anakuambia ile bado. Si unaelewa? Hapo bado utaendelea kumuona Libasse Gueye upya upya upya. Simba hii ya makombe. Na ndio maana kocha wetu Steven Barker alizungumza kizungu jana, sema kuna watu kama hawajamuelewa hivi. Alisema hivi, mimi nimekuja hapa Simba kuchukua makombe na nitayachukua. Na kweli unadhani unaona kila siku Simba inakuwa mpya. Kila siku Simba inakuwa mpya. Wewe kwa nini usifurahi mwana Simba? Leo hii sisi tumepita kwa pointi 2, lakini uwezo kumkuta mwana Simba yote mnyonge. Jiulize kwa nini? Kwa kiwango bora ambacho kinaonyeshwa ndani ya Simba Sport Club. Ifike kipindi kocha Baka basi tumwekee ulinzi.
Sema haikuwa siku nzuri kwa wachezaji wengine wa Simba, lakini kwa upande wa Libasse Gueye ilikuwa ni siku bora sana kwake.
Najua hizi, unajua mpira uko hivi. Kila mtu anaamka na mudi yake. Sawa? Lakini ukisema kwamba haikuwa mchezo mzuri kwa wachezaji wengine utakuwa unakosea.
Hasa wale tuliowazoea wanaingia kwenye vitabu mara kwa mara
Tulia sasa hapa na tunakuja hapo. Leo ukimzungumzia Chama, sawa? Chama ka perform, nadhani umeona sisi dakika 45 za mwanzo watoto tulikuwa tumewarudisha nyuma, wewe ulikuwa shahidi.
kabisa.
Maana hapo wachezaji wangu wote wanacheza. Unapomzungumzia Rushine, unapomzungumzia The Rock, unapomzungumzia wachezaji wangu wote, ukisema siku mbaya utakuwa unatukosea. Wallahi utakuwa unatukosea ndugu mwandishi. Kiwango bora kilichooneshwa, na ndio maana tumepata matokeo. Na ndio maana magoli hajafunga mtu mmoja, wamefunga watu tofauti tofauti. Kuna watu wametoka sabu wamesababisha penati. Unasemaje hapo kaka? Simba hii inatupa raha. Na chukua hii ya bure, nachukua ili kombe, nachukua na kombe la NBC.
Ila NBC kule ni dua. Dua za pande mbili.
Narudia tena. Nachukua ili. Kwa nini useme hili dua hili sipati? Yaani kwa nini? Kwa nini useme dua niweke kule? Nachukua yote. Nachukua yote, subiri utaona. Muda na wakati utaongea.
Nini kinakupa kujiamini?
Kaka, na ugwadu. Maana na ugwadu na haya makombe. Na ndio maana nakwambiaje, na misimu mitatu CRDB nilikuwa naishia nusu finali. Wewe shahidi. Tunatoka tunatafuta njia. Na misimu minne nimekosa kombe la NBC. Kaka, naeka wapi sura yangu? Afu bahati mbaya nikikosa yote
Itakuwa fedhea.
itaniuma. Afu itatuuma sisi mashabiki. Ila kwa uwezo wa timu yangu inavyoonyesha sijui, ila makombe yote mimi naondoka nayo. Utake bongo nitachukua, usitake bongo mimi nitachukua.
Vipi kwa upande wa fainali ya pili? Dua umeshazipeleka kwa Young Africans. Vipi ushindani?
Ushindani wao watajua wenyewe. Si hataki kuzungumzia sana, sisi tunachotaka yeye ashinde. Alafu baada hapo wataamua wenyewe, watupangie saa 6, saa 7, saa 8, popote sisi tunaenda. Na wapelekee taarifa kwamba wakienda popote, si mavyumbani, sisi tupo nao. Na sasa hivi hakuna kwenda kwenye nyumba za majirani. Umenielewa hapo?
Kanuni zinasema nini?
Kanuni zinasemaje? Sasa hivi hakuna kwenda nyumba za wapi?
Za jirani.
Kwani zile changing rooms zimewekwa kwa ajili gani? Watapoenda si tupo, wakiingia vichakani tupo nao. Kaka, zile mbili zilivyorudishwa tumechanganikiwa. Sio, tunabaki na kidonda. Sasa kidonda hicho nakuja kumalizia hapa CRDB. Uzuri wa kombe ulichukua mbele ya of course, ndugu yangu.
Young Africa. Lakini mambo ya vyumbani hayawezi yakaisha.
Kaka, ndio maana nikasema kitu kimoja. Wanapotaka sasa hivi kufanya na sisi tutafanya.
Alafu hii inaenda kupigwa neutral ground.
Yaani nakwambiaje, watafute kiwanja chochote. Yaani hata kama vipi tunaweza tukawapa pale hata Mo pale. Pale pako open. Hakuna pa kujifichia. Yaani kama inawezekana CRDB wakachukua wakatuchukua wakatupeka pale Mo Arena. Pale hakuna pa kujifichia. Huku chaka huku chaka. Tunaonana hivi man to man tucheze mpira. Haya mambo ya kwenda vyumbani yanatuumiza. Wewe mtu unakimbia maana kwenye majumba ya jirani. Alafu mtu anatoka kabisa eti oh, mimi I'm so proud kwa alichokifanya. Hii hivyo kipindi CRDB waliangalie. Maana NBC hii CRDB waliangalie. Sisi tunawataka wale watu watafute uwanja ambao yeye ataingia kwa amani na sisi tutaingia kwa amani. Kikubwa sisi tuondoke na ili kombe, na nakuapia kwa Mungu. Wallahi ili kombe nalichukua na uzuri wake tulichukue mbele ya Yanga. Hiyo ndo kauli yangu nakupa ndugu yangu.
Mbele ya Young Africa.
Mbele ya Yanga Afrika. Hakuna mtu mwingine ambaye, yaani wewe mimi nichukue kombe mbele ya Azam, mimi Tanzania nitafurahi. Nichukue mbele ya Yanga na hakuna mtu kujivunja. Wapelekee taarifa. Wasijivunje. Maana shaanza kusikia tetesi, oh, sisi tutaachia Azam. Wasijivunje.
Kwamba watachagua moja.
Nasemaje?
Ya NBC ama ya CRDB.
Sisi nataka yote tuwe wote man to man. Hiyo NBC. Kwa sababu ya mechi tatu. Kwenye mechi zao tatu sisi tupo. Usisahau hilo. Huku tukutane sisi miamba watu wawili. Kuna raha fulani hivi unaifeel.
Taarifa za kifusi kushuka pale Jangwani unazo?
Yaani najua bwana kuiongoza Yanga rahisi sana. Mimi nakwambia. Kuiongoza Yanga wewe idanganye uwanja.
Pale ni kudanganywa ama ujenzi umeanza?
Kaka wewe ujenzi unaanza siku ambayo uchaguzi unakaribia. Wewe bwana wewe, Ule sio ujenzi ule propaganda.
Kwa ule sio ujenzi.
Ndugu yangu, ule sikaunda ule. Watu walianzaga hivyo hivyo wakati hadi mpaka jiwe la msingi. Leo ukipita unaona watu pale wameandika tu uwanja ulikuwa unajengwa siku fulani. Leo hii siku ambayo unahisi kabisa imebakia siku mbili tatu watu kwenda kwenye uchaguzi, unaleta kifusi. Siasa hizo. Na uzuri wao mtu wenyewe wa siasa.
Kwa hiyo pale hakuna uwanja ndugu yangu. Hiyo ninakwambia. Zile ni propaganda za watu kuchaguliwa kuendelea kula maisha. Watu wa Yanga wastuke. Stukeni nyie, shauri yenu.
Muktari, shukrani sana.
Shukrani bwana.